Sheikh Jamali anasema hapo, fi dhikri mahasini almubtadi'i, katika kutaja mema ya mzushi, taghrirun binnas wa in dhakarta masawi'ah, kuna kuwahadaa watu ijapokuwa utayataja makosa yake. Fi dhikri mahasini almubtadi' taghrirun binnasi wa in dhakarta masawi'ahu, katika kuyataja mazuri ya mzushi kuna kuwahadaa watu hata kama utataja makosa yake. Li'annahum lan yanzuru ila almasawi ma dumta annaka athnaita alayhi khaira, kwa sababu wao lan yanzuru ila almasawi, hawatutizama tena katika hayo makosa. Ma dumta annaka athnaita alayhi khaira, muda wa kuwa wewe umesifia juu ya mtu huyo kheri. Bali anasema walam yakun min manhaji salafi athanau ala ahli albid'i fi an-naqdi adhim. Walam yakun min manhaji salaf, na wala haikuwa ni katika manhaji ya wema athanau ala ahli albid'i, kuwasifia, kutoa sifa nzuri juu ya watu wa bid'a, fi naqdi, wakati wa kuwajeruhi, wakati wa raddi. Na huu ndio utaratibu wa ahli sunnati wal jamaa. Msome Sheikh Rabi' kwenye risala yake Nafi'atun Jidda, manhaju ahli sunnati fi naqdi ar-rijali wat-tawaif, jina linaendelea. Soma kitabu hicho uone namna ahli sunna na salafu salih walivyokuwa hawataji mema katika mambo ya nakdi, lakini wanapozungumzia tarjama, sio katika mlango wa kuwaradi watu na kuwatahadharisha watu. Wanapozungumzia historia sasa, ikiwa anataja tarjama ya al-Imamu al-Fulani, muangalie al-Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala na wengine katika maulama, wanapofanya tarjama kutaja historia ya watu, sasa hapo wanataja mali rajuli wa ma alayhi, watataja yale mazuri yake na mabaya yake wakati wanazungumzia historia. Wa amma fi maqami an-naqdi war-raddi, lakini maulama wa ahli sunna wakiwa wanazungumzia, wamesimama wanazungumzia radd, wanabainisha jambo, wanatahadharisha bid'a, wanamtahadharisha mtu na makosa, walikuwa hawataji mema katika eneo hilo, kwa sababu kuna kuwahadaa watu. Mada yako si kutaja mema ya mtu huyo, mada yako ni kuutaja uovu wake na kuutahadharisha. Unapoingiza mambo mema hapo, unapotosha ile mada na maudhui, na pengine ile faida inayotakiwa watu kuipata wakaipata nusu nusu au wasielewe kabisa. Lakini mashekhe wa harakati na maduati wa al-ikhwanul muslimun wao wanalilia manhaji hii, wanaita manhajul muwazanat. Lazima watu watiwe katika mizani bwana. Ukiwataja watu kwa ubaya, taja na mema yao. Kwa hivyo kama unamzungumzia mubtadi' na bid'a yake, hizbi na hizbia yake, pia utaje mema yake. La, ama tukizungumzia historia, alizaliwa lini, jina lake, alisoma wapi, kazi alizozifanya, majukumu aliyoyashika, tutayataja na hayo ya kheri, kwa sababu hapo ni mahala pake.